Nyawa village, and in area in the county of Elgeyo Marakwet, the lifeless body of Caroline Kangogo Jemutai, who has been on the run for 11 days after allegedly killing two people, lies in a bathroom at her parents' home. According to the police, the body had a bullet wound in the head, and next to her was a Ceska pistol and a spent cartridge. The early morning incident caught the family in shock. Nobody had a gunshot at the home or neighborhood, adding a new twist in the story of Caroline Jemutai Kangogo.
Jemutai kwa bafu kama tujui kama alijipiga risasi kwa sababu alikuwa na bunduki. Ni kama vile tuliona, hata vile nyinyi mliona hapo kwa bafu. Hatuna ripoti nyingine alipatikana hapo kwa bafu. So hatuna ripoti nyingine kwa sababu hata hapa nyumbani hatukusikia, wazazi wake hawakusikia hiyo mlio ya bunduki. Ni vile tu mama alienda hapo asubuhi na akaona.
Hatukusikia risasi yote kwa sababu ilikuwa marasharasha mwendo wa saa 11, marasharasha ikiwa ndio hata mzee akasema hatukusikia sauti ya risasi hiyo yeyote vile. Hata mzee akastuka akasema hatukusikia kwa sababu ni bafu pale kwa mzee huko juu, marasharasha ilikuwa, hatujui alikuja saa ngapi. Kwa sababu ni saa 1 tu ndio tulikuja tukaona bado mtu amejipiga risasi.
The family of Caroline is still in shock, coming after they made an appeal to their daughter to surrender to the police after the alleged murders. The incident has left many questions than answers. Where were the police officers who had been deployed to man their parents' home? Where has she been for the last 11 days? And just how did she gain entry into her parents' home?
Kama anaona hiyo, hata angesurrender kwa chief ili atueleze kiini haswa ni nini ilikuwa inamsumbua. So kwa hayo yote sisi hatuna neno sahi, hatujui chochote, tuko kwa kisa, hatuna ripoti yote. Hiyo maneno imekuwa inatusumbua kabisa, haswa kabisa, hiyo imekuwa inatusumbua. So tunatakia kila mtu, tunaambia kila mtu ile maneno ile ama ile maneno ilifanyika kwa mkono ya Chemutai. Tunasema kwa watu wote pole.
Hata ndio mzee akasema hata at least angekuja kuniambia hata neno la mwisho nini inaendelea.
This is the exact spot where the county police boss says Caroline Jemutai Kangogo committed suicide.
Ilikuwa leo kama around saa 2 tulipata ripoti kwamba marehemu alipatikana akiwa ameaga katika bathroom. Mama yake mzazi alipokuwa anaenda kuosha bathroom akapata mwili akawa amejipiga risasi.
Lumumba added that the late cop did not speak to any of her family member before killing herself.
Was this home guarded before that?
Pardon?
Was this home guarded before this incident?
Unajua hiyo ni kazi ya polisi, sasa hiyo ni ndani kidogo. What you are doing huwezi kujua. That is part of our duty. Vile tulikuwa tuna trace yeye tupate namna gani.
Kabla kifo chake mawasiliano yake ilikuwaje na familia?
Nimemaliza, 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 nimemaliza.
Na familia mawasiliano yake jana kabla kifo chake ilikuwaje?
Hawakuwa na uhusiano mawasiliano na wazazi yake tangu wakati huo kulingana na uchunguzi wetu. Nimemaliza.
Distraught and in great pain, the Kangogo's family is now demanding an inquest to be done into their daughter's death. Elvis Kosgei, KTN News, Nyawa Village, Elgeyo Marakwet County.